إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. ويقول الله سبحانه وتعالى: فاستبقوا الخيرات. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika kitabu chake atuelekeza katika jambo ambalo lina kheri na sisi na kutuambia: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah, fanyeni haraka, shindaneni katika kuelekea na kuyafikia maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ardhuha as-samawat wal ard, pepo ambayo upana wake ni upana na masafa ya mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, aliyoiandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Atuamrisha tena Allah subhanahu wa ta'ala na kutuambia fastabiqul khairat, kimbilieni na mshindane katika mambo ya kheri. Na alipowasifu mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala asema innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika wao walikuwa ni wepesi na wenye kufanya haraka katika mambo ya kheri. Ibadallah, يروي لنا أبو هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutuhimiza katika kufanya mambo ya kheri na amali za kheri asema badiru bil a'mali fitanan, akatuhimiza tukimbilie na kupatiliza katika kufanya a'mal, kwani mbele yetu kuna fitna nyingi. Kaqita'i al-layl al-mudhlim, fitna mfano wake ni kipande cha usiku wenye kiza. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, apambaukiwa na asubuhi mja akiwa ni mu'min, jioni ikifika amegeuka kuwa kafiri, wal'iyadhu billah.
Wayumsi mu'minan wa yusbihu kafira, na ingiliwa na jioni akiwa ni mu'min, apambaukiwa na asubuhi akiwa ni kafiri, waliyadhu billah. Yabi'u dinahu bi'aradhin min ad-dunya, aiuza dini yake kwa dunia. Wallahi nahnu na'ishu fi hadha az-zaman, hizi zama alizozizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi ndio tuishi, waliyadhu billah. Fakam minan nas, wangapi katika watu ambao tumewaona walioishi katika Uislamu mara ghafla waona wamegeuka na kuwa makafiri, waliyadhu billah. Na si mbali, kila siku tusikia wangapi katika vijana ambao walikuwa ni vijana wa Kiislamu wakatumbukia katika dunia mpaka mwisho wakageuka na kuiwacha dini yao, waliyadhu billah. Badiru bil a'mali fitanan, Muislamu akimbilia katika kufanya a'mal. Kuna fitna ambazo zimetukabili, fitna ambazo mfano wake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kaqita'i al-layl al-mudlima, kama kipande cha usiku wenye kiza, waliyadhu billah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. قال: قلت يا رسول الله آمنا بك وبما جئت به فهل تخاف علينا؟ قال: نعم، إن القلوب بين أصبعين من أصابع الله يقلبها كيف يشاء. رواه الترمذي وابن ماجه. أنس رضي الله عنه وأرضاه aeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithiri kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na dua hii: ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, uthibitishe na ufanye imara moyo wangu katika dini yako. Anas asema nikamwambia, ya Rasulullah, amanna bika wa bima jita bihi fahal takhafu alaina, tumekuamini na tumeamini yale uliyokuja nayo, je, bado watuogopea kurudi katika ukafiri? Waliyadhu billah. Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo, innal quluba baina usbu'ain min asabi'i llah, nyoyo ziko katika vidole vyake viwili Allah subhanahu wa ta'ala, yuqallibuha kaifa yasha, azigeuza nyoyo hizo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka yeye. Muislamu atakikana aishi katika hofu, kuogopa asije akapokonywa iman, waliyadhu billah. Afanye amali njema na aogope kuwa isije amali zake zikakataliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, juzi tulikuwa tuukaribisha mwezi wa Ramadhani. Leo ni Ijumaa ya pili ndani ya mwezi wa Ramadhani, tayari ushakatika katikati. Tukiangalia misikiti kila siku zinavyosonga mbele, hasa katika ibada za usiku, utakuta kuwa safu zaanza kupungua badala ya kukithiri. Tadhakkaru qawlahu ta'ala ayyaman ma'dudat, kumbukeni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni masiku machache mno. Jana tuzungumzia tarehe 1 Ramadhani, leo Ya tarehe 12 mwezi wa Ramadhani. Tizamani masiku yanavyokwenda mbio. Tumejiandaa vipi kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa birasulihi wala ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wala yunfiquna illa wa hum karihun. Allah akieleza sifa za wanafiki ambazo wengi kati yetu sisi twaweza kuwa tunazo katika maisha yetu, lakini hatutaki kuzifungulia macho kuziona. Katika sifa ya wanafiki ni wavivu katika kutekeleza ibada, hasa ibada ya sala. Na matatizo sio kiwiliwili chako. Tushawaona wangapi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaonja katika miili yao, lakini ni wakakamavu katika ibada. Tatizo liko hapa, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, ni kutu ndani ya nyoyo zao kwa sababu ya yale maovu waliokuwa wakiyachuma. Utamwona mtu katika upuzi aweza kusimama masaa hachoki, lakini katika ibada hawezi kusimama nusu saa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, العبرة بكمال النهايات لا بنقص البدايات، كما يقول شيخ الإسلام رحمه الله. Mazingatio ni ukamilifu wa mwisho, wala sio upungufu wa mwanzo. Ikiwa ulikuwa na upungufu katika mwezi wa Ramadhani mwanzo wake, basi ndio wakati wa kudiriki kabla haujaondoka mwezi wa Ramadhani. Wallahi, mwezi wa Ramadhani wa mwaka uliopita, wengi kati yetu sisi tulijuta kwa wakati tuliopoteza katika mwezi wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala akatupa nafasi ya mwezi huu wa mwaka huu wa Ramadhani, tusije tukajuta baada ya Ramadhani kwa wakati tunaopoteza. Ya ibn Adam, ahsin fima baqi yughfar laka ma madha, kama yaqulu al-Hasan al-Basri rahimahullah. Ewe mwanadamu, fanya vizuri katika kile kilichobakia katika umri wako. Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe yale yaliyopita, lakini kinyume chake basi ni katika alama ya kutokubaliwa amali za mtu kama huyo. Ukamwona mtu mwezi wa Ramadhani waisha hakubadilika, basi ni alama waliyadhu billah kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hajakubali amali zako, waliyadhu billah. Ibadallah, ni hatari sana kurudi nyuma katika amali njema. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia wanafiki asema, walau aradu al-khuruj la'addu lahu 'udda walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila q'udu ma'a al-qa'idin. Na lau kama wangelikuwa wataka kutoka kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jihad, wangejiandaa kujiandaa. Allah asema walakin kariha Allahum bi'athahum, Allah alichukia wasitoke na mtume wake. Fathabbatahum, ni Allah aliyewazuia katika kufanya amali ya kheri kama ile kwa sababu ya unafiki waliokuwa nao. Waqila qu'udu ma'al qa'idin, ikasemwa kaeni pamoja na waliokaa. Ukijiona husongi mbele katika amali, ogopa, ogopa isije ikawa hujatakiwa kheri. Falnajtahid ibadallah, katika siku zilizobakia tujitahidini sana kufanya ibada. Hatuwezi kujua mwisho wa umri wetu utakuwa ni lini. Ni wangapi katika tulioanza kufunga nao mwanzo wa Ramadhani wakaondoka ulimwenguni kabla ya kukatika mwezi wa Ramadhani? Fa'tabiru ya ulil albab. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.